Kuna siku tulikuwa tunaongea, mimi mwenyewe tena ndo niliongea kwamba pesa ya mwanamke ni pesa ya mwanamke. Juzi I think, nimeona kuna media nyingine imefanya ile ile, yani imepita mule mule kwamba mwanaume you might have a lot of money na mwanamke pia anaweza akawa na hela nyingi, but hela mwanaume kwa mwanamke ni hela ya mwanamke. Yani mimi nikiwa na wewe as a man, you're supposed to take care of me, paying all the bills, or we divide it a 50-50. Lakini hakuna hela tamu kama ya mume au mwanaume. Kuna heshima, kunaongeza heshima kwa mwanaume unapokuwa unamhudumia, I'm sorry, mwanamke wako. It makes sense kwamba it really makes sense kwa sababu inaonekana wewe ni mwanaume and you're really taking care of this beautiful woman. Hakuna raha kama kuambia marafiki zako natumia hela saluni na mpenzi wangu. Oh, me and my baby were going out. He's taking me out for dinner, let's say, and he's gonna pay for it. Tatizo ni kwamba wanawake wengi saa nyingine mkitolewa dinner na wanaume, mnabeba marafiki zenu mnaenda nao. Kuna kuta labda mwanaume hana hela ile ya kulipa all the bills. Kuna mtu ashawahi kukimbiwa na mpenzi wake kwenye restaurant kwa sababu yule mwanaume alimwambia baby we're going out, yeye akabeba makazini zake ma BFF number 1 to number 3 kuwaambia kwamba baby is taking me out for dinner, you guys let's go to explore the world. But at the end of the day mwanaume hakuwa na hela nyingi ya kuwalisha wale wote. Kwa aliaga, baby I'm going at the toilet, so straight to the toilet, jamaa akakimbia bill kabisa. And then alivyofika nyumbani alimtumia message kwamba I'm sorry, I can't have a relationship with you anymore kwa sababu wewe unapenda sifa, unabeba marafiki zako unawaleta kati nakwambia mimi natoka na wewe. Kwa yule mwanaume akaenda up relationship na yule dada kwa sababu sifa, show off kibao, kwamba yani we wanna show off kama you know what, mimi jamaa zungushi kwangu, naweza kubeba marafiki zangu kaenda nao wote katika shughuli, sio sawa guys.
Lavidavi.